Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, once again Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba nimerudi on air. So mwambie rafiki yako, jirani yako, kakako, dadako, babako au mpenzi wako kuwa Middlesimba muda huu yuko on air. Asipitwe na hiki ambacho kinaenda ku happen this time. Ebane, mwezi huu, mimi ni mwezi Septemba, design fulani kama mastaa wengi sana wa kike wamezaliwa mwezi huu, na moja kati ya mastaa ambao wamezaliwa mwezi huu basi ni mahasimu wa zamani na wa sasa pia, koza wana urafiki wowote ule. Namzungumzia Zari the Boss Lady all the kutoka 256, I mean nchini Uganda, but anakaa huko nchini Afrika Kusini pamoja na Tanzanian Sweetheart, namzungumzia Wema Isaac Abraham Sepetu. Ebane, makofi kwenu tafadhali kama umezaliwa mwezi huu, I mean mwezi wa 9, miaka hiyo ambayo wewe unaifahamu, basi jua umezaliwa na mastaa wengi sana, sasa mastaa wa kike. Zari the Boss Lady alisherehekea mfano wa siku yake ya kuzaliwa ilikuwa ni tarehe 23 mwezi huu, I mean mwezi Septemba mwaka 2019, na Wema Isaac Sepetu alisherehekea mfano wa siku yake ya kuzaliwa ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi huu huu, I mean mwezi Septemba mwaka 2019. Tunaenda kumaliza, nadhani kesho tutaanza mwezi mwingine tena, utakuwa ni mwezi wa 10, na mwezi wa 10 nataka kukujuza tu kwamba kama umezaliwa mwezi wa 10, basi jua umezaliwa na mastaa wengi sana wa kiume, mtu kama Bruno Mars, mtu kama Diamond Platnumz amezaliwa pia mwezi wa 10, mtu kama Jakaya Mrisho Kikwete, rais huyo mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli amezaliwa mwezi wa 10. So kama utakuwa umezaliwa mwezi wa 10 pia jua umezaliwa na mastaa wengi sana, sasa wale wa kiume, mtu kama Diamond kuzaliwa naye mwezi mmoja sio mchezo. Pia nataka kukujuza tu kwamba Middlesimba pia naye amezaliwa mwezi wa 10. Mimi nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 10 miaka hiyo, miaka ya nyuma huko. Bila shaka nitapata zawadi nyingi sana kutoka kwako. Sasa sisi hayo hayajatukutanisha hapa. Kitu ambacho kimetukutanisha hapa ni swala la Wema Isaac Sepetu na Zari the Boss Lady kushare mwezi kwenye birthday zao. Yani wote wamezaliwa mwezi mmoja na ni mahasimu. Bila shaka timu Wema Isaac Sepetu nowadays wako wachache, sio wengi kama zamani. Pia timu Zari the Boss Lady design fulani kama wamepungua zaidi. Yani wale watu ambao walikuwa ni timu Zari naona right now design fulani kama wamepungua zaidi, cause nilikuwa naangalia posti za watu kadha wa kadha ambao ni timu Zari, na ukweli hakuna watu wengi sana ambao walimuisha Zari the Boss Lady happy birthday. Nikianza kwa mastaa, mtu kama Diamond na kuna chenga, mtu kama Wema Isaac Sepetu chenga, sijui Irene Uwoya chenga, Anita Fabiola kutoka nchini Uganda chenga, sijui Anna Kasime chenga, sijui nani chenga. Yani mastaa wengi sana niliona hawakumposti Zari, nikashindwa kujua kitu gani hasa Zari alikosea mpaka akaamua kumchunia kiasi hicho. Lakini kwa Wema Isaac Sepetu design fulani kama mambo yakawa tofauti hivi, kila mtu it's all about Wema Isaac Sepetu. Bana, Zari the Boss Lady alisherehekea mfano siku yake ya kuzaliwa, alikuwa huko nchini Afrika Kusini na alifanya kijipati kidogo pale na watu walihudhuria pale, lakini kwenye kupostiwa tu ndo mambo yamekuwa chenga chenga. And up to now yuko huko nchini Dubai anasherekea au anamalizia mwezi wake. Kozi huu ni mwezi wake ambao amezaliwa, alizaliwa miaka hiyo kidogo. Zari ni mwenga, so alizaliwa miaka hiyo, na Wema Isaac Sepetu amezaliwa mwezi Septemba huo huo ambao Zari the Boss Lady alizaliwa, na yeye party yake alifanya maeneo ya Elements jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na ilifana tena ilifana kweli kweli. Mastaa wengi sana walihudhuria pale, mtu kama Vanessa Mdee Imani, mtu kama Wolper Stylish, kipenzi chake pia Aunty Ezekiel alikuwepo pale, na mastaa wengine kibao tu kadha wa kadha. Sallam SK, manager wangu wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz pia naye alikuwepo pale. So kwa Zari kidogo design fulani kama mambo hayakuwa sawa. Nadhani kama wewe pia ni mtu ambaye unazunguka zunguka sana mitandaoni, nahisi utakuwa umeligundua hilo kwamba Zari kidogo mambo yake hayakukaa sawa kabisa. Design fulani kama watu wamemtupa hivi na watu kuhamia upande wa Wema Isaac Sepetu, yaani nguvu yote wakaiunganisha na wakaamua kumsupport Wema Isaac Sepetu kwenye happy birthday yake. Naomba nisiongee sana mkaanza kuniona mtaalamu wa mambo, nitakuacha hapo tazame baadhi ya matukio ambayo yalitokea kwenye happy birthday ya Wema Isaac Sepetu. Ila kitu ambacho natakiwa kufahamu ndo hicho kwamba Wema Sepetu na Zari the Boss Lady wanashia mwezi, lakini happy birthday ya Zari kidogo watu walimtupa, yani hakuna wishes nyingi.
Kama ambavyo imekuwa kwa Wema Isaac Sepetu. Unahisi shida itakuwa nini? Au Zari the Boss Lady kuna mahali alikosea au kuna kitu gani hasa wewe unakihisi? Team Zari kwa leo mtanisamee kidogo, najua watu wengi sana ni disappoint cause ukiongea ukweli kuna baadhi ya watu ambao ni diehard fans wale lazima wataumia, lakini mnisamee tu, ndo ukweli. Nadhani we pia utakuwa shahidi wa hilo. So niachie maoni yako, unahisi kitu gani hasa kimefanya mpaka birthday ya Zari kidogo mambo yaende ndivyo sivyo, na kwenye birthday ya Wema mambo yaende au mambo yawe pambe kiasi hicho? Drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. We good? Hey, we good, we good, we good.
Wangu wote unawaleta kwangu, wanaochiti nao ni wa kwangu, walevi wote nao ni wa kwangu. Mbona unajitesa? Usishindane na kichwa, kumalizane yakaisha, moyo nirudishe maisha, mtupu mtupu nimetuimbe, moyo unanikosea, moyo unanikosea, element, moyo unanikosea, moyo unanikosea, moyo unanikosea, we moyo. Ase mbona unanitocha? Mbona Pierre anashika kichwa, yani moyo umemkosea sana. Wema, mwaka huu moyo usikukosea, umesikia? Sema na moyo wako, Wema Sepetu wangu, you is the queen, you is the baddest, you is the brightest, you are the sexiest. Drop something sexy for my main bitch, please. Thank you so much.
Yeah. Turn it up.
Everybody gets the floor.
What you say? What you say? Let's get it. 1, 2, hey. What you say? All eyes. All eyes on the girl tonight.
Robbery, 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 robbery.
In the rug.
Back it up for me when you see me in the club. Competition dead buried in the dust.
In the dust.
Like a legendary fuck.
Washa moto. Madam Sepenga.
Money on the track. The money on the track. Be money on the track. The money on the track. Wema. Tunamwimbia happy birthday. Hey! Wewe.
Free money. Yeah.
How y'all doing? Just gonna hold the wall.
I know what time it is when the horn bing.
Kama inazingua.
I like the style and the way you sing.
Come on.
Trust me, I'm a soldier.
What?
And then when you come for me to
You ready? When the chorus comes in, everybody jump, okay?
my everything.
Say I'll die for you, cross the ocean to be with you, 'cause you're the only woman that I have in my life.
Baby girl, I'm ready. Stand beside me, you the best.
Hey!
Understand the
2, 1, go! Hey! DJ, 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 DJ.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.